Katika ofisi za wanasheria zilizoitwa Double M Advocate, yaani MM Advocate, walionekana wafanyakazi wakiwa busy na majukumu yao ya kila siku. Usiniambie unataka kwenda kuoa kijijini? Jibu ndo hilo, Austin. Tena pigia mstari, siwezi kuoa mwanamke wa mjini. Hatutawezana kabisa. Kwa jinsi nilivyo, alijibu Gideon huku anakagua mafaili yake. Sawa bana, kama hivyo ndo ulivyoamua, ila nikwambie kitu kimoja kaka. Hata huyo wa kijijini anaweza kuja kubadilika baadaye, na wakibadilika wanawazidi hata hawa wa mjini, alisema Austin. Acha kunitisha wewe. Siwezi kuamini hilo. Mwanamke aliyekulia kwenye malezi mazuri, anajistiri vizuri, ana heshima, anaanzaje kubadilika na kuwa kama wanawake wa mjini, kuto kubandika mikucha na nywele bandia? Aliongea Gideon huku anacheka. Sikuombei mabaya ndugu yangu, ila nakuombea huyo utakayempata awe anajielewa, asichanganyikiwe na mji, alisema Austin. Austin na Gideon ni marafiki wa muda mrefu. Walisaidiana na kushirikiana katika kila jambo. Gideon Michael Nyenje ni kijana wa miaka 31. Alizaliwa katika kijiji cha Songa Mbele. Baba yake Mzee Nyenje na mama yake Bi Moza walikuwa ni wakulima waliopambana sana ili kijana wao wasome. Na Mungu hakuwatupa. Gideon alifaulu vizuri sana na hatimaye kupata kazi mjini. Alifanya mabadiliko mengi sana nyumbani kwao. Aliwatoa wazazi wake katika nyumba ya udongo mpaka kwenye nyumba ya tofali, tena ya kisasa. Nimesikia mazungumzo ya Gideon na Austin. Eti Gideon anataka kwenda kuoa kijijini. Unaweza kuamini hilo? Zulfa alimwambia Hilda. We, usiniambie. Sasa huyu Mr. Handsome hapa mjini haoni warembo kama sisi kijijini kwa nini? Ah, alisema Hilda. Kila mtu na chaguo lake shoga. Huenda bidhaa zenu za mjini zimepigwa sana vumbi. Adrofina aliongea huku akiwaangalia kwa dharau kisha akapita. Yaani huyu angejua nisivyompenda. Kwa Austin amenizibia riziki. Na sasa anafurahi kusikia Gideon anakwenda kuoa kijijini. Hilda alilalamika. Shoga. Mapenzi hayana ujanja wewe. Mjanja kwenye kazi sio mapenzi. Hebu tuendelee na kazi kabla Mr. Martin hajatuona. Zulfa alirudi kwenye meza yake. Wiki moja baadaye, Gideon alikwenda kijijini kwa ajili ya ndoa. Karibu baba, Bi Moza alimkaribisha Gideon. Asante sana mama. Shikamoo, Gideon alisalimia kwa heshima. Marahaba, huko mjini kumekupenda kweli. Ona ulivyotakata, hadi umekuwa kama mzungu. Bi Moza alimkagua Gideon. Ah, mama bana. Tangu nipo hapa kijijini nilikuwa hivi hivi, hata sijabadilika. Mamangu mwenyewe alikuwa anajitahidi kuninunulia mafuta mazuri, nami naringa mwenyewe. Gideon alimkumbatia Bi Moza. Hapana, umebadilika sana. Mimi si ndo mama yako, nakujua vizuri. Ni kweli, kwa hapa siwezi kubisha. Wewe ndo unayenijua vizuri kuliko hata ninavyojua mimi mwenyewe. Umeona eh? Haya, njoo ukae hapa upumzike kidogo. Bi Moza na Gideon walikwenda kukaa kwenye mkeka. Baba yuko wapi? Nimemisi sana. Gideon aliangalia huku na kule, hakumwona babake. Sasa hivi hayupo, amekwenda shamba. Si unajua tunaandaa mashamba, mvua zinakaribia. Sawa, ila huyo binti ana sifa zote nilizoambia. Gideon alimuuliza mamake. Hata usijali, Bahati ni binti mzuri sana. Kila mtu hapa kijijini anamsifia, na wanaume kibao walitaka kumposa lakini alikataa. Na bahati ikaangukia kwako kama jina lake. Bi Moza na Gideon walicheka kwa pamoja. Nimefurahi sana kusikia hivyo. Jioni mzee Nyenje alirudi nyumbani. Oh, kijana wangu huyo. Baba, shikamoo. Gideon alikwenda kumpokea jembe alilokuwa kalibeba mzee Nyenje. Marahaba, tena umefika wakati mwafaka. Wazazi wa Bahati wanataka ndoa ipite haraka sana. Aliongea mzee Nyenje huku anakaa kwenye kiti chake. Hakuna shida kwa sababu nipo hapa, acha ipite tu. Gideon Alifurahi sana maana alichoka kuwa kwenye chama cha makapera. Siku mbili baadaye ndoa ilifungwa. Gideon na Bahati walielekea mjini. Mume wangu, hii ndio nyumba yako? Bahati aliuliza kwa sauti ya chini. Ndiyo, hii ni nyumba yetu. Jisikie upo nyumbani mke wangu. Gideon aliongea huku anatabasamu. Bahati aliangalia chini kwa aibu. Asante mume wangu, sikuwaza kama siku moja nitafika mjini. Asante kwako, nimepata mke mzuri, ana heshima na anajielewa. Gideon alimshika mkono Bahati, wakaingia ndani. Haukupita hata mwezi mmoja, Bahati alizoea mtaa, akapata marafiki. Mke wangu uko wapi tena? Gideon alimtafuta mke wake kila kona ya nyumba, lakini hakufanikiwa kumuona. Peter, amekwenda wapi huyu? Gideon alimuuliza Peter ambaye ni mlinzi wake. Ah, sijui bosi, ila alitoka tangu saa 2 asubuhi baada tu ya wewe kwenda kazini, Peter alijibu. Ameanza lini kutoka hivi? Gideon aliuliza huku amekunja sura. Ni wiki iliyopita. Okay, mimi nipo ndani. Gideon aliingia ndani. Ilipita masaa 5 bila Bahati kurudi nyumbani. Saa 1 usiku Bahati aliingia ndani kwa kunyata. Ulikuwa wapi? Gideon aliuliza. Mungu wangu, umenishtua. Bahati alishika kifua chake. Nimekuuliza swali, ulikuwa wapi? Nitoka na marafiki zangu, alijibu Bahati huku anatafuna bablish. Marafiki? Umewapata lini? Ndo kwanza una mwezi mmoja hapa mjini, tayari una marafiki? Tena unanijibu bila wasiwasi, ukiwa umevaa nusu utupu, mke wa mtu. Gideon alikuwa amekasirika sana. Hebu niache bwana, hizo kelele zako. Kunileta mjini isiwe ndo umepata fimbo ya kunichapia kila mara. Kwanza nimechoka, naenda kulala. Bahati alitaka kuondoka, Gideon akamzuia. Chakula kipo wapi? Unakwenda kulala, umepika? Unajua mume wako anakula nini? Gideon aliamua kuwa mpole. Hebu rudia tena. Kwani wewe ni mtoto mdogo kwamba hujui ukitaka kula unafanya nini? Jiko lile pale, kapike ule. Bahati aliongea kwa dharau. Unasemaje wewe? Gideon alimpiga Bahati kibao cha shavu. Ah, Gideon, umethubutu vipi kunyanyua mkono wako na kunipiga? Bahati alishika shavu lake huku analia. Nimeshakupiga na kupika utapika. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Mwezi mmoja tu umebadilika namna hii. Huna hata uoga? Tutaona kama nitapika. Kupika sipiki na utajutia hiki ulichokifanya. Bahati alimsukuma Gideon akatoka nje na kuondoka. Bahati, unaenda wapi? Rudi hapa. Gideon alimfuata Bahati nyuma mpaka nje ya geti. Cha ajabu alimkuta Bahati amekumbatiwa na mwanaume mwingine. Baby, kama nilivyokuambia, mimi huyu mjinga sitaki hata kumuona. Ona alivyoniumiza. Bahati aliongea kwa madeko huku anamuonyesha yule mwanaume shavu alilopigwa na kibao na Gideon. Oh, pole sana mrembo wangu. Nitakupangia nyumba na utapata kila kitu utakachokihitaji. Aliongea yule mwanaume huku anamwangalia Gideon kwa dharau. Bosi Martini. Gideon alishtuka baada ya kuiona sura ile ya yule mwanaume, na alikuwa ni bosi wake. Ndiyo, ni mimi kabisa. Unataka nini kwani? Martini aliuliza kwa dharau. Yaani unatoka na mke wangu, mnashikana hapo bila aibu yoyote ile, na unaniuliza nataka nini? Huyo ni mke wangu. Gideon aliongea kwa hasira. Najua kama alikuwa ni mke wako, ila ukishindwa kumtunza, sisi tunaoweza tutakusaidia. Martini alimsogeza Bahati karibu, akamkisi kwenye lipsi mbele ya Gideon. Gideon alipandwa na hasira. Alikwenda kumpiga Martini ngumi akaanguka chini. Unanipiga mimi? Umesahau kama mimi ndo ninayekuweka hapa mjini? Kuanzia nyumba mpaka gari ni vitu vya kampuni yangu.
Sina haja ya msaada wako, hata hivyo nimeacha kazi. Ila mke wangu utamwacha hapa. Gideon alimvuta Bahati upande wake. Wewe vipi? Hebu jiheshimu. Nibaki hapa nifanye nini? Utanilisha majani au? Bahati alimsukuma mkono wa Gideon akarudi kusimama pembeni ya Martini. Pole sana baby, mpuzie huyu. Bahati alimfuta damu Martini kidogo pembeni ya mdomo. Kwa kuwa umesema wewe mpenzi wangu, sitomfanya lolote. Martini akaambia acha tuondoke. Gideon alitaka kumfuata Martini la Peter akamzuia. Acha bosi, utapata kesi. Martini alimwangalia Gideon kwa dharau. Panda kwenye gari wakaondoka. Kesho yake asubuhi Gideon alikwenda kazini kama kawaida. Lakini hakwenda kwa nia ya kufanya kazi. Alikwenda kupeleka barua ya kuacha kazi. Gideon, utaishi vipi baada ya kuacha kazi? Martini alimuuliza Gideon kwa dharau. Hayo hayakuhusu. Gideon alitoka ofisini kwa Martini akiwa na hasira sana. Alihema juu juu kama mtu alipambana na hasira zake. Gideon, upo sawa? Faustini aliuliza. Nipo sawa na nitakuwa sawa kila siku. Siwezi kukata tamaa. Najua ni mpambanaji sana. Shika hii hapa ni business card ya meneja wa kampuni ya PureNex. Aliniambia wana shida ya mwanasheria wa haraka sana. Mwanasheria wao wa familia amepata matatizo. Amechukua likizo ya muda mrefu. Nitafikiria. Ngoja kwanza kichwa changu kitulie. Na asante sana kaka. Gideon aliamua kuondoka. Alitembea barabarani akiwa na mawazo sana. Nimerudi kule kule nilikotoka. Sina nyumba ya kuishi, sina gari. Yaani ni mimi mwenyewe na nguo zangu tu. Gideon akiwa mbali kwenye mawazo, lilipita gari moja likiwa kwenye mwendo wa kasi sana na kumgonga Gideon. Kuna mtu amegongwa. Raia waliokuwa karibu walisogea eneo la tukio. Alishuka dereva na kumsogelea Gideon. Ah, Gideon alilalamika kwa maumivu. Aliumia sehemu ya mguu wake. Pole na nisamehe, sikuwa makini. Umeumia sana? Dereva aliuliza. Hapana, nasikia maumivu lakini sio sana. Wala usijali, sio jeraha kubwa, alijibu Gideon huku anaangalia kwenye gari na kumwona msichana mrembo siti ya nyuma. Panda kwenye gari tuondoke, sina muda wa kupoteza hapa. Dadi akifika airport kabla yangu, najua nini naweza kufanya, aliongea yule binti kwa dharau. Yaani nimemgonga mtu na bado anataka kuondoka bila hata kumpeleka hospitali. Raia walikuja juu. Yule dada alishuka kwenye gari kwa madaha. Excuse me, kwani mimi nilimwambia asiwe makini yake barabarani? Au mpo pamoja eh? Oh, nilisahau, aliongea yule dada kisha akasema, Albert, lete pochi yangu. Hii hapa Madam Karen, alisema bodyguard wake. Madam Karen alitoa kibunda cha pesa na kumtupia Gideon. Kisha akarudi kwenye gari. Raia walitaka kumvamia lakini bodyguard wake aliwazuia. Gideon alijitahidi kusimama. Alisogea kwenye gari alilopanda Karen na kumtupia zile pesa. Sina shida na pesa zako. Kusema samahani au pole ilikuwa inatosha sana, Gideon alizungumza. Wewe unawezaje kuongea na mimi hivyo? Hunijui mimi ni nani? Karen aliongea kwa hasira, lakini Gideon hakumsikiliza. Alisimamisha bajaji akapanda. Ah, yule kichaa anajikuta yeye ni nani? Sikuwahi kudharauliwa na kupuuzwa kama hivi, Karen aliongea huku anahema juu. Ni wazi alikuwa na hasira sana. Madam, tuendelee na safari? Joseph alimuuliza Karen kwa heshima. Endesha, kwani lazima uulize? Na usithubutu kuniuliza kitu chochote leo. Fanya kazi yako, Karen alijibu kwa kufoka. Karen kila mara alikumbuka maneno aliyoambiwa na Gideon, yalizidi kumzidishia hasira. Joseph, geuza gari, tutaelekea nyumbani, Karen aliongea huku amefumba macho. Hakutaka tena kwenda airport. Sawa Madam Karen. Joseph aligeuza gari kama alivyoagizwa. Muda wa lisali moja ulitosha kufika kwenye nyumba ya Mr. Morel. Tumefika madam, Albert alimwamsha Karen. Ni mara ngapi nawaambia sipendi kusumbuliwa? Pisha mbele yangu.
Karen alishuka kwa hasira. Madam Karen, karibu, mfanyakazi alijibu kumpokea, lakini Karen alimpiga kikumbo. Alipandisha ngazi za kwenda nyumbani huku anakimbia. Aliingia chumbani kwake akajitupa kitandani. Ni nani yule kichaa? Amewezaje kuniongelesha vile? Hajui mimi ni nani? Mimi ni Karen Moleli. Karen aliongea huku anapiga mto kwa hasira. Mlango wa chumba cha Karen ulifunguliwa, akaingia Bi Rosemary. Kipenzi changu, nini shida? Mbona kama hauko sawa leo? Na kwa nini hukwenda airport kumpokea babako? Bi Rosemary alikwenda kukaa pembeni ya Karen. Mama, kuna mtu amenisema vibaya njiani. Sikuwahi hata siku moja kuambia maneno kama yake. Karen alianza kulia. Ni nani huyo mpumbavu anamfanya binti yangu alie? Mom, mimi hata simjui. Karen aliongea kwa kudeka. Na huyo Albert alikuwa anafanya kazi gani mpaka haya yanatokea jamani? Ila usijali kipenzi changu. Akija tu baba tutamfukuza kazi, alisema Bi Rosemary. Okay ma'am. Muda si mrefu aliingia Mr. Moleli. Dad. Karen alikwenda kumkumbatia babake. My princess, nilikumisi sana. Kweli daddy? Yeah, ndo maana nimekuletea zawadi nyingi sana. Thank you dad. Siku hiyo familia ya Mr. Moleli ilifurahia chakula cha jioni pamoja. Kesho yake saa 2 asubuhi Karen alijinyosha kitandani. Hakuwa na haja ya kuamka mapema sana kuwahi kazini, kwani kampuni aliyofanyia kazi ilimilikiwa na baba yake Mr. Moleli. Madam Karen akiamka, hakikisheni juisi ya parachichi iwe baridi kiasi, sio kugandishwa kama juzi, aliongea Mama Jaula, kiongozi wa wafanyakazi. Andaeni meza haraka, msifanye uzembe, alisisitiza Mama Jaula. Tumeshakuelewa kiongozi. Baada ya muda mchache, Karen alishuka kwenye ngazi akiwa amependeza sana. Good morning madam. Wafanyakazi walimsalimia kwa heshima. Mmeanza kazi saa ngapi? Karen aliuliza huku anakaa kwenye kiti. Saa 11 madam, mfanyakazi mmoja alijibu kwa heshima. Who made this coffee? Yaani nani katengeneza hii kahawa? Ni nini hiki? Haina ladha. Mnanitengenezea kahawa ya ajabu namna hii? Mmechoka kazi? Karen aliongea kwa hasira. Samahani madam, labda ni maziwa. Bi Jaula alitaka kuwatetea wafanyakazi wake. Shut up. Sikuuliza sababu, nataka nikirudi jioni nisimkute aliandaa hii kahawa. Karen alisukuma kikombe cha kahawa kikapasuka na kumwagika sakafuni. Wafanyakazi wote walishtuka sana. Karen alisimama na kuondoka. Daddy, unaona nani anaweza kufaa kwenye nafasi ya Mr. Kiango? Bila shaka huyu hapa anafaa kabisa. Ana uzoefu mkubwa, Mr. Moleli alijibu. Lakini daddy, huoni kama kutakuwa na shida? Kwa nini unasema hivyo? Hatujui sababu ya kuacha kazi ghafla. Hapana, tunatakiwa kumwamini. Kila mtu ana uhuru wa kufanya anachokitaka, alisema Mr. Moleli. Okay daddy, kama umeamua hivyo sawa. Baada ya muda mfupi Gideon aliitwa ofisini. Karibu Mr. Gideon. Asante sana, alijibu Gideon. Umeajiriwa, hongera sana, alisema Moleli. Asante bosi, nitafanya kazi kwa bidii, alisema Gideon kwa furaha. Aliposimama kuondoka, alikutana uso kwa uso na Karen. Daddy, yule kichaa anafanya nini ofisini kwako? Aliuliza Karen kwa hasira. Kwani kuna nini? Babake aliuliza. Huyo ndiye yule nilimpa pesa wiki iliyopita akazikataa kwa dharau. Usiniambie amekuja kudai pesa, alisema Karen kwa jazba. Hapana princess wangu, yupo hapa kufanya kazi. Kabla hajamaliza kuongea, Karen alimkatisha. Dad, mimi sitaki kabisa huyu mpuzi afanye kazi kwenye kampuni yetu, alisema Karen kwa sauti ya kudeka. Kwa nini unamchukia sana Gideon, princess wangu? Alinijibu jeuri, mimi sitaki kabisa. Yaani anaanzaje kunidharau mimi na hajui mimi ni nani? Aliongea Karen huku amekasirika. Msamehe tu bure, yeye ndo msaada wetu kwa sasa. Kampuni yetu ina kesi mahakamani. Au umesahau kesi ya Collins na mwanasheria wa kampuni? Mr. Kiango hayupo? Okay, lakini baada ya kumaliza kesi sitaki kabisa kumuona hapa.
Maana kila nikimwona ofisini nitashindwa kabisa kufanya kazi zangu vizuri. Aliongea Karen huku amekunja mikono yake kifuani. Usijali princess wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Ataondoka tu, ni swala la muda. Kweli daddy? Aliuliza Karen huku anatabasamu. Ya, hiyo ni ahadi. Lakini na wewe unataka kutimiza ahadi yako. Mimi sitaki kuolewa bana. Au umeshanichoka? Aliongea Karen kwa kulalamika. Siwezi kukuchoka. Hii ni kwa ajili yako kipenzi na familia yetu kwa ujumla. Jioni utakwenda kuonana na Mr. Sahim na wengine watafuata. Kama hutopendezwa naye basi, Mr. Moleli aliongea huku anakagua mafaili yake. Okay dad, uwe na kazi njema. Karen alitoka ofisini kwa Mr. Moleli na kuelekea ofisi ya kaka yake Collins. Mbona umenuna hivyo princess? Collins alivuta shavu la Karen. Kwa nini daddy anataka niolewe ndani ya mwaka huu? Hii inanikera sana. Nikiolewa sitakuwa huru kutoka na marafiki, na kingine sipendi kabisa kuongozwa na mtu. Usijali, nitakusaidia. Unamaanisha unachokiongea Collins? Karen alimuuliza kaka yake kwa shauku kubwa. Mimi ni nani nisimsaidie princess wangu? Napenda kila siku uwe na furaha mdogo wangu kipenzi, alisema Collins huku anatabasamu. Thank you so much, ndio maana nakupenda sana. Sitakuja kupata kaka kama wewe, unanielewa sana. Karen alikwenda kumkumbatia Collins. Baada ya kumaliza hii kesi na kuhakikishia utakuwa huru na daddy hata kulazimisha tena kuolewa. Basi baada ya wiki moja kupita na kesi ya Collins, Mr. Moleli alipata ugeni wa ghafla. Samahani bosi, Mr. Freddy amesema anataka kuonana na wewe, alisema secretary wa Mr. Moleli. Mruhusu aingie. Muda huo huo aliingia Mr. Freddy, mzee wa miaka 70. Oh, Mr. Freddy, karibu sana. Mr. Moleli alimkaribisha kwa bashasha. Asante sana, nimeona leo nije nikutembelee. Mr. Freddy alikwenda kukaa kwenye kiti mbele ya Mr. Moleli. Karibu sana bwana. Mimi si mkaaji sana, nimekuja hapa kwa sababu nimesikia unamtafutia binti yako mume. Mr. Freddy aliweka utuo. Ah, dunia haina siri. Maneno yamesambaa kwa muda mfupi sana. Sikutegemea hivyo. Ndio ilivyo. Sasa sitaki ndege aende mbali. Natamani aingie kwenye familia ya Mwaki. Aliongea Mr. Freddy huku anacheka. Ningefurahi ingewezekana, lakini wajukuu zako wote si wameshaoa? Aliuliza Mr. Moleli. Ndiyo, haikuwa kwa ajili ya wajukuu zangu, ni kwa ajili yangu. Nataka kupata mke. Na najua huwezi kuninyima mke. Mimi ni mwekezaji mkubwa sana kwenye biashara yako. Mr. Freddy aliongea bila aibu. Yaani huyu mzee ndo aoe binti yangu? Hapana, siwezi kukubali. Lazima nitafute njia ya kuzuia hili, aliongea Mr. Moleli. Baada ya Mr. Freddy kuondoka, Mr. Moleli aliita kikao cha familia yake. Cha ajabu Gideon akiwemo pia. Daddy, mbona huyu yupo hapa tena kwenye kikao cha familia? Karen aliuliza huku anamwangalia vibaya Gideon. Mtajua tu muda sio mrefu. Moleli alikaa kimya kwa muda kama mtu anayefikiri jambo. Mwisho aliamua kuvunja ukimya. Gideon, unaweza kumwoa binti yangu Karen? Swala la Mr. Moleli lilimshtua kila mtu pale sebuleni. Mume wangu? Inawezekana vipi mfanyakazi wa chini sana kama huyu amuoe binti yetu? Bi Rosemary aliongea huku anamkata jicho Gideon. Hakuna jinsi, inabidi tu Gideon atusaidie. Familia zote hawataki kumuoa Karen na Mr. Freddy analazimisha kumuoa Karen. Siwezi kumuozesha mtoto wangu kwa mzee kama yule, aliongea Mr. Moleli kwa sauti ya upole. Lakini dad, lazima kutakuwa kuna njia ya kumlipa Mr. Freddy bila mimi kuolewa naye, Karen aliongea. Hakuna njia yote kwa sasa. Hakuna njia yote kwa sasa ili kukuweka mbali naye. Ndio maana nilitaka uolewe mapema, na kwa sasa hakuna anayeweza kukuoa zaidi ya Gideon ambaye ndo tumaini langu la mwisho, alisema Mr. Moleli. Dad, mimi siwezi kuolewa na huyu kijakazi. Ni bora hata niolewe na Mr. Freddy. Ni mzee lakini ana pesa. Karen aliongea huku anamwangalia Gideon kwa dharau sana. Nyamaza, mimi baba yako nimeliona jua kabla yako na ninamjua vizuri Mr. Freddy, hafai hata kidogo. Utaolewa na Gideon utake usitake. Mr. Moleli alifokea Karen kwa mara ya kwanza.
Mungu wangu, usimfokee hivyo mtoto. Bi Rosemary alimzoea Mr. Moleli. Leo wewe unasababisha dada ananifokea. Utalipia hili, nakwambia. Karen aliongea huku anamnyoshea kidole Gideon, kisha alifuta machozi akaondoka. Umeona? Binti kakasirika. Bi Rosemary alimkasirikia mume wake. Mam, hiki anachofanya dadi ni sahihi kabisa. Hatuwezi kukubali Karen aolewe na mzee Freddy. Analingana na babu yetu kabisa. Collins alikuwa upande wa baba yake Mr. Moleli. Nawe pia unaungana na baba yako. Siwezi kukubali Karen aolewe na kijana maskini. Bi Rosemary alimwangalia Gideon kwa dharau. Samahani sana, sitaki kuwa chanzo cha vurugu hapa. Hata hivyo sikukubali ofa ya Mr. Moleli. Hata mimi nina viwango vyangu vya mtu anaweza kuwa mke wangu, na binti yenu ana 0%. Yaani hanifai hata kidogo. Aliongea Gideon kwa kujiamini. Unasemaje wewe? Binti yangu amekuwa akijua pesa ni nini. Amekuwa akipata kila alichokitaka kwa wazazi wake. Tuna uwezo. Unawezaje kusema maneno hayo? Bi Rosemary alimpiga Gideon kibao cha shavu. Gideon alishika shavu lake akatabasamu. Inatosha mke wangu. Mr. Moleli alimzoea Bi Rosemary. Kumpa binti yako pesa na kila kitu anachokihitaji, hayo sio malezi. Na huenda nyie ndio sababu amekuwa jeuri. Na anaona kila mtu yupo chini yake na ni takataka mbele yake. Hamheshimu yeyote yule, hata nyie pia hawaheshimu. Siwezi kuwa mwanamke mjinga kama yule. Muwe na usiku mwema. Gideon alichukua koti lake akaondoka. Collins alimsindikiza Gideon kwa macho kisha alianza kupiga makofi. Daddy, huyu ndo anafaa kuwa mume wa Karen. Nina hakika ndani ya mwezi mmoja tu Karen atakuwa amenyooka. Aliongea Collins huku anatabasamu. Kelele na wewe, humpendi mdogo wako hata kidogo. Bi Rosemary aliondoka kwa hasira. Umeongea kitu cha maana sana, lakini kivipi tutawafanya hawa wawili wakubali kufunga ndoa? Mr. Moleli alimuuliza Collins. Hilo niachie mimi daddy, nitajua nini cha kufanya. Collins alitabasamu kidogo, alipata furaha. Hakutaka kabisa binti yake aolewe na Mr. Fred. Kesho yake ilikuwa ni siku ya weekend. Collins aliamua kwenda nyumbani kwa Gideon. Karibu bosi wangu. Gideon alimpatia Collins glasi ya maji. Asante sana. Kuna mambo matatu nataka kuongea na wewe. Collins aliweka kituo. Sawa, mimi nipo hapa na kusikiliza. Najua Karen ana tabia za tofauti kidogo na ninakubali hii ni kwa sababu ya malezi aliyopewa na mimi kama kaka yake. Inaniumiza sana hali hii. Nataka tufanye dili mimi na wewe. Dili gani hilo? Gideon alimuuliza Collins huku amemkazia macho. Nataka umbadilishe Karen ndani ya miezi 3 tu. Utanipa kiasi gani au utanilipa nini? Gideon alimuuliza Collins. Unataka kufungua ofisi yako mwenyewe? Nitahakikisha ndoto yako inatimia. Na sio ofisi tu, nitakufungulia ofisi ya kifahari sana na wafanyakazi wa kutosha, alisema Collins huku anatikisa funguo ya gari. Unataka nifanye nini? Nataka kujua kabla ya kuingia makubaliano na wewe. Nataka umuoe Karen kwa miezi 3 tu, na nia ya kufanya hayo yote ni kumbadilisha. Hii sio kazi rahisi unaonipa, na unamjua Karen jinsi alivyo na kiburi cha pesa. Gideon aliongea huku anachezea saa yake ya mkononi. Unashauri tufanye nini hapo ili kazi yako iende vizuri? Collins aliuliza. Hautakiwi kuwa na cheo chochote kwenye kampuni, na kuanzia kadi ya benki na kila kitu kiwe chini ya uangalizi wangu mpaka tutakapoachana. Mbona hayo masharti yako ni magumu sana? Sidhani kama Karen ataweza. Kama unataka abadilike, itabidi aweze kwa lazima. Mr. Moleli anaweza kukwambia huu ni kama mtihani. Ni lazima atakubali kwa sababu kwa muda mchache niliyomfahamu Karen hapendi kushindwa, alisema Gideon. Yes, uko vizuri Mr. Gideon. Hilo ni wazo zuri sana. Andaa makubaliano, nitayapitia na tutasaini. Usiniangushe. Collins alivaa miwani yake akaondoka. Itabidi nikabiliane nawe Karen ili niweze kurudisha sifa yangu na kuwa na ofisi yangu binafsi, Gideon alijiongelea mwenyewe.
Kwa upande wa nyumbani kwa Mr. Moleli, Karen alikuwa amekaa kwenye garden. Wa Suzan, tangia uende kuchukua hiyo glasi mpaka sasa hivi hujarudi tu. Karen aliongea kwa ufoka. Nakuja madam. Suzan aliweka glasi kwenye meza, akasimama pembeni. Unataka nikwambie nini cha kufanya? Weka waini hiyo. Na wewe hiyo mikono yako imeumbwa kwa chuma au? Hiyo ni massage kweli? Ona unavyoniumiza. Toa mikono yako hiyo kwenye miguu yangu. Karen alimsukuma Nora. Samahani madam, nitajitahidi kuwa mwangalifu. Nora alitaka kuishika miguu ya Karen. Karen akamsukuma. Toa mikono yako michafu. Na wewe kuanzia leo huna kazi. Hivi ndio jinsi waini inavyowekwa. Karen alishika glasi iliyokuwa na waini akamwagia Suzan kisha akaingia ndani. Kwa upande wa gorofani, Mr. Moleli na Colin waliona kila kitu. Kweli Karen inabidi abadilike. Hawezi kuendelea kuwa na tabia kama hizi. Tulimdekeza sana na sasa inatosha. Fuatilia mkataba na Gideon. Wiki hii ndoa itapita. Mr. Moleli alifanya maamuzi. Na vipi kuhusu Karen? Atakubali kweli kuolewa na Gideon? Tutafanya kama alivyosema Gideon. Wiki ile ile Gideon aliandaa mkataba akaupeleka kwenye ofisi ya Mr. Moleli. Asante sana Gideon kwa kukubali kutusaidia. Mr. Moleli alishukuru sana. Hakuna haja ya kunishukuru bosi wangu, ndo kwanza kazi haijaanza. Gideon alitabasamu akatoka ofisini kwa Mr. Moleli. Alimwona Karen akaamua kumfuata. Kwa nini unaingia ofisini kwangu kama chooni? Karen alimfokea Gideon. Taratibu mtoto wa kike, unatakiwa kuwa na heshima mbele ya mume wako mtarajiwa. Gideon aliongea huku anamsogelea Karen. Naona sasa unaanza kuchanganyikiwa Mr. Gideon. Mimi sio hadhi yako, sijui kama unanielewa hilo. Karen alimwangalia Gideon kwa dharau. Hizo dharau zako zina mwisho wake, na hapa kwangu ndo zitakapoishia. Usisahau kupendeza Jumatatu, siku ya ndoa yetu. Gideon alimkonyeza Karen akaondoka. Oh Mungu wangu, kidogo presha yangu ipande. Huyu kidudu mtu anataka kutangaza vita na mimi eh? Hajui anataka kupambana na nani. Nitamfunza adabu. Karen alikwenda kukaa kwenye kiti chake. Mlango ulifunguliwa, akaingia secretary wa Mr. Moleli. Miss Karen, Mr. Moleli anakuhitaji ofisini kwake. Salha aliongea kwa wasiwasi, maana alimjua vizuri Karen. Toka nje ya ofisi yangu. Karen alichukua faili mezani akamtupia Salha. Salha alifungua mlango akatoka nje. Watu maskini sijui wana shida gani? Ukiwaweka karibu kidogo tu wanajiona nao wana hadhi kama yako. Shenzi kabisa. Karen alisimama akaelekea ofisini kwa baba yake. Nimefika dade. Karen aliongea kwa anatabasamu kama sio yeye alikuwa anafoka ofisini kwake. Oh my daughter, my only princess. Njoo ukae karibu na baba yako. Mr. Moleli alimuonyesha Karen akakae pembeni yake. Okay dad. Sasa kuna kitu nataka kuongea na wewe. Ni kama mtihani nataka ufanye. Nataka ukishinda utapata zawadi kubwa sana. Wow, unajua ninavyopenda zawadi. Ni zawadi gani hiyo dadi? Karen aliuliza huku anatabasamu. 40% ya hisa zangu zote zitakuwa chini yako na 50% ya biashara zangu ni kwa ajili yako. Aha, unasema kweli dadi? Siwezi kuamini hili. Karen alipiga kelele kwa furaha. Ni kweli kabisa, lakini ni lazima ufaulu mtihani wangu. Okay, tell me dad, ni mtihani gani huo? Karen alimwangalia Mr. Moleli huku anatabasamu. Nataka uthibitishe kuwa wewe ni mvumilivu kwa kuolewa na Gideon. Wait, nini? Subiri kwanza. Daddy, kwa nini unipe mtihani kama huo? Na unajua kabisa ninavyomchukia yule mwanaume. Najua unavyomchukia, ndio maana nikamchagua yeye ili nione uvumilivu wako. Ukikataa kuolewa na Gideon basi utakuwa umeshinda mtihani wangu hata kabla ya kuanza. Okay, nitafanya kama unavyotaka, lakini tu kama ulivyoniahidi ni kweli. Usijali kabisa kuhusu hilo. Siwezi kukudanganya binti yangu wa pekee. Sawa, nipo tayari. Nasubiri siku ya hiyo ndoa. Karen aliongea huku amekunja ngumi. Kichwani aliwaza taswira ya Gideon. Vizuri sana. Huyo ndo binti yangu sasa. Ndoa ni Jumatatu ijayo.
Kwa nini tusifanye iwe kesho? Sio ndoa ya upendo wa kweli. Haihitaji maandalizi mengi, aliongea Karen kwa kujiamini. Una uhakika unataka iwe kesho? Mr. Moleli aliuliza. Yes daddy, nitakuwa sawa. Karen alitabasamu akaondoka. Kesho yake asubuhi, Karen alivalia suruali yake ya jeans na t-shirt nyeupe. Alifika kwenye ofisi za Rita kwa ajili ya ndoa. Collins, huyu mtu wetu yuko wapi? Mbona mpaka saizi hakufika, muda unazidi kwenda? Na mimi sipendi mtu kusubiri, yani sipendi kusubiri mtu, Karen alilalamika. Tuendelee kumsubiri kidogo, atakuwa hapa muda sio mrefu, alisema Collins. Kwa mbali alionekana Gideon akiwasili akiwa amevalia suti. Nimechelewa kidogo, mniwe radhi, aliongea Gideon huku anajirekebisha tai yake. Wala usijali, hatukusubiri sana, alisema Collins. Karen alimwangalia Gideon juu mpaka chini. Watu maskini mkipata fursa huwa hamuiachii hata kidogo. Kulikuwa na haja gani ya kuvaa suti na ndoa yenyewe ni ya mkataba? Aliongea Karen kwa dharau. Siwezi kufunga ndoa kama bibi harusi amevaa kihuni namna hii. Mimi ninavyojua bibi harusi anataka kuvaa shela. Hiyo ndio nguo rasmi. Umechanganyikiwa wewe? Karen aliongea huku anamwangalia Gideon usoni. Karen, inabidi ufanye kama anavyotaka ili hili liweze kupita haraka, alisema Mr. Moleli. Lakini dad, Karen aliongea kulalamika. Fanya hivyo princess wangu, sio jambo kubwa sana kuvaa shela. Fanya tu kama anavyotaka Gideon. Collins alijaribu kumshawishi Karen. Kwa nini nyie wote mpo upande wake? Ah, mnakera sasa. Karen alimpita Gideon akampiga kikumbo. Alitoka nje zile ofisi baada ya dakika 10 alirudi akiwa amevaa shela. Alipenda sana. Mr. Moleli na Collins walitabasamu walipomwona Karen na Gideon walisaini karatasi mbele ya mwanasheria, Mr. Moleli na Collins wakiwa mashahidi. Kuanzia leo nyie ni mke na mume, alizungumza mwanasheria. Karen alimwangalia Gideon kwa hasira. Walitoka nje ya zile ofisi. Kama tulivyoongea Gideon, usiniangushe. Mr. Moleli alimpiga piga Gideon begani. Siwezi kukuangusha mzee, kwa sababu huwa sina kawaida ya kuvunja ahadi zangu. Natumai na nyie pia mtafanya hivyo, aliongea Gideon huku anamwangalia Karen. Usiwe na shaka, alisema Collins. Mbona siwaelewi mnachokiongea? Karen alimuuliza babake. Ni kuhusu mtihani niliyokupatia, wala sio kitu kingine. Sasa ni muda wetu wa kuondoka. Mr. Moleli alianza kuondoka na Collins walimwacha Karen na Gideon pale. Daddy, Collins, tulikuja hapa pamoja. Sasa kwa nini mnaniacha na huyu? Karen alimnyoshea kidole Gideon. Huyo ni mume wako na msimamizi wako wa hiyo mitihani nitakayokupa, na unatakiwa kufaulu yote kama tulivyokubaliana, alisema Mr. Moleli. Lakini dad, Karen alianza kulalamika. Hakuna cha lakini my princess, ni lazima ufanye hivyo ili uniridhishe kuwa unaweza kuongoza wafanyakazi. Na kuanzia leo utaishi na Gideon kwenye apartment. What? Daddy, mimi siwezi kuishi kwenye apartment yangu ulionipa kama zawadi na huyo mtu. Hilo haliwezekani kabisa. Huo ndo mtihani wako wa kwanza. Ukishindwa hutopata chochote na usinilaumu. Mr. Moleli aliondoka na Collins alimfuata. Yaani wewe na mimi kwenye nyumba yangu? Hapana. Hata maji hataweza kushuka kwenye koo langu. Karen alitaka kuondoka, Gideon akamshika mkono. Wewe unataka au hautaki, hicho ndo kitakachokwenda kutokea Miss Karen, na huwezi kufanya chochote, alizungumza Gideon akiwa serious. Achia mkono wangu. Karen alimsukuma Gideon. Gideon aliuachia mkono wa Karen. Albert, aliita Karen baada ya kutoka nje ya lile jengo. Usijisumbue bure kupoteza sauti yako. Kuanzia leo hutakuwa na Albert, Joseph wala mfanyakazi yeyote pembeni yako. Kila utakachokitaka utafanya mwenyewe, Gideon aliongea kwa msisitizo. Hivi unanichukuliaje mimi? Unahisi mimi ni kama hawa wajinga wenzio waliokuwa mbele yako, wasiokuwa na mbele wala nyuma? Nitaishi maisha yangu niliyozoea kuishi kama Princess Karen. Karen alipiga kikumbo Gideon akaenda parking, alipanda kwenye gari akaondoka. Nitakuweka kwenye mstari na utajutia yote mabaya uliyoyafanya, Gideon alitoa simu yake akampigia Mr. Moleli. Niambie Gideon, kuna shida yote? Shida ipo na suluhisho ni kunipa mamlaka ya vitu vyote vya Karen. Nataka kudhibiti matumizi yake, alisema Gideon. Kwa sababu nimetokea kukuamini, wala usijali, kila kitu kitakuwa chini ya uangalizi wako. Asante Mr. Moleli. Gideon alikata simu, aliamua kwenda kwenye nyumba ya Karen. Alimkuta Karen amekaa sebuleni. Wow, pazuri sana na ni pakubwa. Panafaa kabisa kwa wanandoa wapya na kuanza familia. Gideon alimchokoza Karen. Familia? Unajua familia wewe? Familia ninayotaka mimi nitaanzisha na mtu wa hadhi yangu, sio kama wewe. Karen alisimama akaingia chumbani. Kuwa mvumilivu Gideon, hutaki kuwa na hasira. Gideon alijituliza, alikwenda kuchukua kinywaji kwenye friji, akakaa kwenye kochi. Baada ya muda mchache alitoka Karen akiwa amependeza sana. Simama hapo, unakwenda wapi? Gideon alimsogelea Karen. Ninakoenda wala kukuhusu. Karen alitaka kuondoka, Gideon alimshika mkono. Alimnyang'anya pochi, akatoa kadi za benki pamoja na funguo za gari. Hutokwenda popote leo. Kaa pale utulize komwe lako. Gideon alikwenda kukaa kwenye kochi. We kama nani labda kwenye maisha yangu? Kwa nini unipangie nini nifanye na nini nisifanye? Karen alimuuliza Gideon kwa dharau. Swali gani hilo unaniuliza? Kwani hujui kama mimi ni mume wako? Na kuanzia siku uliyokubali kufunga ndoa na mimi, ulikubali kila kitu chako kiwe chini yangu. Sio magari, sio kadi za benki na hii nyumba. Gideon aliongea kwa kujiamini. Kikaragosi kama wewe, usimamie mali zangu kwa ruhusa ya nani? Karen alifoka. Kwa ruhusa ya aliyekulea akakupa kila kitu bila mipaka na kusababisha ukawa hivi ulivyo leo. Jeuri, kiburi na mtu asiyejali yeyote zaidi yako mwenyewe, mbinafsi. Gideon aliendelea kunywa juisi yake. Hii haiwezekani. Hii sio kweli. Dad, haiwezekani hata siku moja kunifanyia hiyo mimi. Princess wake ananipenda kuliko kitu chochote kile. Hawezi kukupa ruhusa unifanyie huu ujinga. Karen alichukua pochi yake akaondoka. Aliamua kukodi bajaji mpaka nyumbani kwao. Mwanangu kipenzi, umerudi? Bi Rosemary alikwenda kumkumbatia Karen. Mom, ndani ya siku moja tu tayari najihisi kama nimeishi maisha magumu kwa mwaka mzima. Karen alianza kulia. Yule fukara amekufanya nini binti yangu kipenzi? Bi Rosemary alifuta machozi ya Karen kwenye mashavu yake. Mom, yani huwezi amini. Yule mwanaume ananiwekea mipaka ya nini sasa cha kufanya kwenye mali zangu? Mimi mwenyewe hata kuja hapa leo nimepanda bajaji. Kuna anaweza kuamini hili? Princess Karen amepanda bajaji. Karen alizidisha kulia. Wafanyakazi waliomsikia walicheka chini kwa chini. Basi acha kulia binti yangu kipenzi, nitaongea na babako na kila kitu kitakuwa sawa na utaachana na huyo mpuuzi. Bi Rosemary alimshika mkono Karen. Wakaingia kwenye ofisi ya Mr. Moleli ya pale nyumbani. Oh, karibu princess. Mr. Moleli alifunika faili yake. Dad, Karen alikwenda kumkumbatia babake. What's wrong my princess? Nini shida princess wangu? Kwa nini unalia? Wewe tena unauliza ni kwa nini Karen wetu analia? Na wewe ndio sababu? Bi Rosemary aliongea huku amekunja sura. Nimefanya nini? Umemuozesha mtoto kwa yule fukara. Na sasa hivi kila kitu kinachomilikiwa na Karen kipo chini yake. Sijui ilikuwaje ukamwamini na unajua kabisa ni mwanasheria. Ni lazima angetufanyia mchezo mbaya, alisema Bi Rosemary. Ah, kumbe ni hivyo tu. Mimi ndo niliyempa mamlaka ya kuzisimamia mali zote za Karen. Sio kwa ubaya, nina maana yangu nzuri sana na Karen anajua, alisema Mr. Moleli huku anamwangalia Karen. Kwa hiyo huu ndio mtihani unaonipa? Karen aliuliza. Ndio, na kila mtihani unataka kuushinda na mtoa alama ni Mr. Gideon. Unataka kufanya kile anachokwambia bila kumpinga, alisema Mr. Moleli. Mume wangu, huoni kama huyo kijana anaweza kutumia vibaya mamlaka uliompa kwa binti yetu? Aliuliza Bi Karen. Tumeshafanya makubaliano na tumesaini mkataba. Hawezi kufanya hivyo. Anajua sheria vizuri, hawezi kuivunja. Maneno ya Mr. Moleli yalionyesha jinsi alivyoamua kumwamini sana Gideon. Utaweza kweli Karen kipenzi changu?
Bi Rosemary alimuuliza Karen. Kwa kuwa ni mtihani anaonipa dadi, nipo tayari kufanya chochote. Karen alifuta machozi akaondoka. Alirudi nyumba wanaoishi na Gideon. Gideon alikuwa amevaa apron anapika. Umefanikiwa huko ulikotoka? Gideon alimchokoza Karen. Hayakuhusu. Karen aliingia chumbani kwake kwa hasira. Alitoa simu yake, alikuta meseji nyingi sana kutoka marafiki zake. Aliamua kumpigia Luna. Baby girl, ulikuwa kimya sana wiki hii yote. Ulikuwa wapi? Luna alimuuliza Karen baada tu ya kupokea simu. Ah, ni story ndefu, siwezi hata kukuhadithia kwenye simu. Leo mtoko wapi? Karen alimuuliza Luna. Leo tunakwenda K2K, ufike basi bila kukosa. Usijali, siwezi kukosa. Love you. Karen alikata simu, alijilaza kitandani huku anatabasamu. Mida saa 1 usiku Karen alivalia kigauni kifupi, kikoti na raba chini. Alipendeza mno. Unakwenda wapi? Gideon alimuuliza Karen. Kwani kila ninapokwenda natakiwa kutoa taarifa kwako? Karen alimuuliza Gideon kwa dharau. Kama hujui kusema unapotaka kwenda, hautokwenda popote. Gideon alifunga mlango, funguo akaweka kwenye mfuko wa suruali yake. Umechanganyikiwa kaka? Unaanzaje kuniingilia maisha yangu? Umeshachukua funguo ya gari na kadi za benki. Unataka nini kingine? Roho yangu au? Karen aliongea huku anamsukuma Gideon kifuani kwa kutumia kidole chake. Gideon alirudi nyuma huku anatabasamu. Karen aliendelea kumsogelea Gideon bila kujua Gideon anawaza nini. Unataka kujua kwa nini niko hivi? Gideon alimuuliza Karen. Ndiyo, niambie, kwani dadi kakulipa kiasi gani? Hata mimi pia naweza kukulipa hata mara mbili yake. Aliongea Karen huku anamwangalia Gideon usoni. Gideon alimvuta Karen akamsogeza karibu yake. Unataka kufanya nini? Karen alianza kupanic. Nafanya haya yote kutimiza majukumu yangu kama mume anayetaka kukurekebisha tabia mbovu za mke wake. Na ukiwa chini yangu kutoka kwenye hii nyumba mwisho ni saa 12. Na maanisha baada ya saa 12 uwe ndani. Sijui umenielewa? Gideon alimsukuma Karen akaangukia kwenye kochi. Utalipia kila unachonifanyia we mbwa. Karen aliongea huku analia. Aliingia chumbani kwake kwa hasira akafunga mlango. Gideon alitabasamu akatingisha kichwa. Mida ya saa 3 usiku Gideon alikwenda kumgongea Karen. Akamwambia chakula kipo tayari, njoo ule. Sina shida na chakula chako. Kula mwenyewe mbwa wewe, usiye na fadhila. Unataka kuang'ata hadi mabosi zako wanakuweka mjini? Karen alizungumza kwa hasira. Najua una hasira ila pole. Hata ukinitukana haiwezi kusaidia kuondoa hizo hasira zako. Na maliza chakula chote, usilalamike njaa usiku. Gideon alikwenda mezani, alipakua chakula akala. Kwa nini siwezi kulala? Na tumbo linaniuma sana. Karen aligaragara kitanda kizima. Oh, ni kwa sababu sikula. Huyo mpuzi sijui amelala. Karen alifungua mlango, akachungulia sebuleni. Hakumuona Gideon. Alitoka akaelekea jikoni, alipakua chakula akaanza kula. Alishtukia amepigwa picha. Wewe unafanya nini? Karen alificha sahani ya chakula nyuma yake. Nikuulize wewe, unafanya nini kwenye giza usiku wa manane? Nimekuja kuchukua maji. Karen alizuga. Gideon alianza kucheka. Kweli njaa haina komando. Nilijua utashiba jeuri yako, kumbe hata jeuri zako haziwezi kukushibisha. Karen aliangalia chini kwa aibu. Mheshimiwa Jaji, Miss Karen ni lazima ahukumiwe kwa kosa la wizi wa chakula changu. Na hata ukibisha, nina ushahidi huu hapa. Gideon alimuonyesha Karen picha aliyompiga kibugia tonge mdomoni. Gideon, futa hiyo picha. Karen alianza kumkimbiza Gideon. Ukitaka nifute, uwe mjakazi wangu. Kila ninachokwambia unafanya, alisema Gideon. Haiwezekani. Yaani Princess Karen, mimi niwe mjakazi wako? Labda kwenye ndoto zako. Karen alikwenda kuendelea kula. Na kama hutaki, kila mfanyakazi kwenye kampuni ya Moleli atajua kuwa Princess Karen kumbe anabugia matonge makubwa namna hii. Hakuna cha princess wala nini. Gideon aliongea huku anacheka. Akaingia chumbani kwake. Anataka nini kutoka kwangu huyu mbuzi? Ngoja na mimi nitakupata tu. Karen alitabasamu. Kesho yake kazini, kila mmoja alikuwa busy na kazi zake. Kama hawajuani vile na hawaishi chini ya paa moja.
Madamu, hizi hapa ni karatasi za kusaini. Gideon alimkabidhi Karen. Zinahusu nini? Siwezi kusaini tu bila kujua zinatokea wapi na zinataka nini. Karen alimuuliza Gideon kwa kufoka. Wafanyakazi wote waligeuka kuangalia. Leo amecharuka asubuhi asubuhi. Sijui ni nani amemkwaza tena princess. Naelewa basi. Na Gideon leo msala umeangukia kwake. Wafanyakazi waliongea kwa sauti za chini huku wakiendelea kuangalia tukio. Gideon alivuta pumzi ndefu. Madam Karen, hizi karatasi zinahusu mkataba mpya na kampuni ya Next In chini ya Mr. Marcus. Zinahitaji saini yako na kupitishwa na mwanasheria ambaye ni mimi ili kazi iendelee. Gideon alitoa maelezo kwa sauti ya upole na utulivu. Sina taarifa zozote za huu mkataba. Urudishe kwa aliyekupa, mwambie aje mwenyewe au atume mtu anayeeleweka kwangu na sio kikaragosi kama wewe. Karen alitupa ile karatasi chini. Kaikanyaga, alimwangalia Gideon kwa dharau akiingia ofisini kwake. Gideon, upo sawa? Jackson alimuuliza. Nipo sawa, hata usijali. Gideon aliinama akaokota ile karatasi. Siku hizi mbili hakuwepo ofisini. Tuliishi kwa amani sana. Leo tunaanza tena kuishi kwa wasiwasi, alisema Maria. Kikubwa tunapata mshahara na familia zetu zinapata mahitaji muhimu. Acha tuvumilie tu, alisema Diana. Sijui kama atakuja kubadilika. Binti mrembo lakini tabia sasa. Jackson aliongea huku anakula karanga. Gideon aligeuka akaangalia ilipo ofisi ya Karen. Wanasema huwezi kubadilika, lakini mimi nitakubadilisha. Na siku moja utajutia haya yote uliokuwa unayafanya. Gideon alijiongelea mwenyewe kisha akaangalia picha ya Karen alimpiga jana usiku. Jioni muda ya kurudi nyumbani, Gideon alipanda kwenye gari la Karen. Nani amekupa ruksa ya kuingia kwenye gari yangu? Karen aliuliza kwa kufoka. Umesahau kama muda wa kazi umeisha na muda wako wa kuwa bosi wangu umeisha pia. Sasa ni wakati wangu wa kushika cheo changu kama mume, aliongea Gideon huku anafunga mkanda. Hicho cheo chako cha kipuuzi ni huko nyumbani na sio hapa kazini. Shuka kwenye gari yangu, tutakutana huko nyumbani. Karen aliongea kwa dharau. Okay, umeshinda, hapa sio nyumbani, ila kumbuka ndipo unapokwenda. Usisahau ninaweza kufanya chochote nachokitaka huko. Gideon alitabasamu akashuka kwenye gari. Huyu mpuzi ana maana gani? Sitaki kuumiza kichwa changu kwa maneno yake ya kijinga. Karen aliendesha gari, hakurudi nyumbani. Aliamua kwenda kukutana na marafiki zake. Hiki unachokisema ni kweli mami? Jessica alimuuliza Karen. Ya, ni kweli kabisa. Daddy sijui alifikiria nini kunipa mtihani kama huo. Tena kuolewa na yule mpuuzi. Namchukia. Karen alinyanyua glasi ya waini akanywa. Usijali kipenzi, tutajitahidi kukusaidia, alisema Luna. Sasa hapo tutamsaidiaje? Kila kitu kimekwenda kwa sheria na wao kweli ni mke na mume wanaotambulika na serikali, alisema Amira. Tutamsaidia tu. Kwanza unatakiwa kujua vitu anavyovichukia na baada hapo kazi itakuwa imeisha, alisema Luna huku anatingisha mguu. Wow, una akili sana. Kwa nini sikuwaza hivi? Ngoja nimuwahi, nataka nianze hiyo kazi leo leo. Karen aliondoka akiwa na furaha. Alidhani amepata njia ya kumweka Gideon mbali. Karen alifika nyumbani akiwa na furaha. Alifungua mlango kwa madaha huku anaimba, Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked me a mess, I whispered. Gideon alibaki kumwangalia Karen jinsi alivyoimba kwa madaha. Sikuwa na usafiri na nimefika nyumbani kabla yako. Hiyo gari yako imekuwa scraper. Nilidhani princess hatumii vitu vya Tanzania. Gideon aliongea huku anatenga chakula. Koma wewe. Tena usirudie tena kusema gari yangu vibaya. Thamani yake ni kubwa kuliko hata pesa ulizotumia tangia unazaliwa mpaka leo. Na huenda thamani yake ni kubwa kuliko hata hayo maisha yako. Excuse me. Karen alimpiga kikumbo Gideon akaingia chumbani. Dawa yako ipo jikoni. Gideon aliumizwa sana na majibu ya Karen. Chumbani Karen aliamua kumtafuta sekretari wake na kusikiliza madam. Nataka unitumie namba za mfanyakazi aliye karibu sana na Gideon. Sawa madam. Karen alikata simu akajitupa kitandani. Natamani kujua mapungufu yako Gideon, na nikijua tu Na kuhakikishia utaona hii nyumba kama gereza. Karen alicheka kicheko cha dharau. Hakupita muda mrefu, Karen alipokea ujumbe. Ulikuwa ni namba ya Jackson. Safi sana, ngoja nimpigie. Karen alikopi ile namba akaipiga. Halo, naongea na nani? Jackson aliuliza. Unaongea na Princess Karen. Oh, madam, samahani sana. Madam, sikuwa najua kama ni wewe. Jackson aliongea huku anatetemeka. Hata usijali, kuna kazi ndogo nataka nikupatie na sio bure, nitakulipa vizuri. Nitafanya chochote utakachokisema madam. Good boy. Sasa nataka uniandikie kila kitu anachokichukia Gideon bila kusahau vitu anavyovipenda. Nikisikia mtu yeyote amejua hii, unajua nini nitakachokufanya. Hii ni siri kati yangu mimi na wewe. Karen aliongea kwa msisitizo. Sawa madam, nimekuelewa. Sio kunielewa tu, ufanye kazi yangu vizuri na ole wako udanganye. Sitakuacha salama. Karen alikata simu. Najisikia vizuri sana leo. Siamini kama nakwenda kumkomesha adui yangu. Karen aligaragara kitandani kwa furaha. Asubuhi mida ya saa 11 Karen aliamka na hiyo sio kawaida yake. Unakwenda wapi saa hizi? Gideon alimuuliza Karen. Wewe sio mzazi wangu. Karen alitaka kutoka, Gideon akamzuia. Hutakwenda popote saa hizi na hiyo jeuri yako itakuponja. Nilikupa ruksa ya kutumia gari moja. Sasa naona kabisa ninavyokwenda kukunyang'anya na hilo pia. Kaa pale. Saa 1:30 utatoka hapa ndani. Gideon alimwachia Karen akaelekea chumba cha mazoezi. Siwezi kuamini. Yaani ananitisha mimi? Kwanza hata sikuogopi. Karen alifungua mlango akaondoka. Ameondoka? Poa. Atajutia alichokifanya. Gideon aliendelea kufanya mazoezi. Kwa upande wa Karen, alifika ofisini kwake mezani, alikuta karatasi zilizoandikwa vitu anavyovipenda na anavyovichukia Gideon. Cha kwanza, Gideon hapendi kudharauliwa. Hapendi kuharibiwa kazi zake. Hapendi kelele. Hapendi kuhudhuria masherehe wala fujo za mziki. Anapenda usafi. Karen alisoma huku anazunguka kwenye kiti. Hivi karibuni nitajua nini cha kufanya. Jiandae vizuri Mr. Gideon. Karen alicheka kicheko cha dharau. Usiku mida ya saa 2 Gideon alirudi nyumbani. Cha ajabu kulikuwa kunapiga mziki, harufu ya pombe na watu walikuwa wengi sana. Gideon alifuata Karen. Huu ni upuzi gani? Natakiwa kumalizia kazi zangu. Kesho nina kesi muhimu sana mahakamani ya kusimamia, alisema Gideon. Mimi hayo hayanihusu, nachojua mimi kila mtu anaishi maisha yake. Karen akarudi kucheza muziki. Ah, hii sasa ni dharau ya hali ya juu. Gideon alitupa chini koti lake, alisogea mpaka upande wa DJ. Alichomoa nyaya. Ah, DJ vipi, mbona muziki umezima ghafla? Watu walianza kulalamika kwa sauti za kilevi. Gideon alimuonyesha Karen nyaya alizozichomoa. Unataka kufanya nini wewe? Karen alimfuata Gideon kwa hasira. Watu wanatakiwa kuondoka humu ndani na hii nyumba isafishwe ndani ya dakika 10 tu na sio zaidi. Nikitoka kuoga nikute nyumba iko safi. Gideon aliongea kwa amri. Unaongea hivyo kama nani bwana? Watu walianza kumzomea Gideon. Gideon alimwangalia Karen. Ni dakika 10 tu, kumbuka hilo. Na baada hapo unajua nini nitakachokifanya. Gideon alimuonyesha Karen simu yake akimaanisha atampigia Mr. Moleli. Usije kuthubutu kumpigia dadi. Karen aliamua kufanya alichoambiwa. Guys, mnataka kuondoka, tutaendelea siku nyingine. Watu wote waliondoka. Karen alianza kazi ya kusafisha nyumbani. Karen, Karen! Gideon aliita kwa kufoka. Nini bana? Ndio unanihitaji hivyo usiku huu? Karatasi zangu za kazi ziko wapi? Niliweka hapa mezani. Na begi langu? Karatasi? Ah, zile nyeupe zina maandishi na nyingine zilikuwa kwenye faili. Karen alimuuliza Gideon. Ndiyo, ni hizo, ziko wapi? Oh, Mungu wangu, sasa utafanyaje? Karen aliongea huku anaziba mdomo. Nitafanyaje kivipi? Ongea, sikuelewi. Uliniambia nifanye usafi nyumba. Sasa wakati nasafisha nilihisi zile karatasi ni takataka, nikazitoa. Na faili liko wapi? Unaulizia faili? Na faili pia nililitoa. Viko wapi? Twende ukanionyeshe. Alimshika mkono wakatoka nje. Vile pale, Karen alimnyoshia mkono kwenye majivu.
Mbona ni majivu? Ya, nidhani ni uchafu. So nikavichoma pamoja na takataka. Karen aliongea kwa dharau kwa amekunja mikono yake kifuani. Unasemaje wewe? Yaani faili langu la kesi ya kesho, tena kesi muhimu, umelichoma moto? Gideon alikasirika sana hadi macho yakawa mekundu. Mimi sina kosa lolote hapo, nimefanya kile ulichoniambia na ni kusafisha nyumba yote, full stop. Mengine jilaumu mwenyewe. Karen alicheka kwa dharau akaingia ndani. Tulia Gideon, tulia. Gideon alijaribu kujituliza, aliamua kumpigia Jackson. Jackie, kuna faili nimeleta hapo mezani, unaweza kuniletea nyumbani kwangu? Poa, hakuna shida. Jackson alimpelekea Gideon faili. Gideon aliandaa faili la kesi yake upya na kuahidi baada ya kumaliza hii kesi utanyooka tu, utake usitake. Gideon alimpania sana Karen. Karen, nataka kuongea na wewe. Ongea haraka haraka, huone kama nataka kutoka. Karen alimwangalia Gideon kwa dharau. Unakumbuka hii picha? Gideon alimuuliza Karen. Gideon, futa hiyo picha, tutakosana. Karen alitaka kuchukua simu, Gideon akaificha. Huwezi kuichukua kirahisi hivyo, unataka kufanya kitu kwa ajili yangu, la sivyo kila mtu ataiona hii picha. Sitoishia hapa, na kile kilichotokea jana nitakifikisha kwa Mr. Molele. Unataka nifanye nini? Karen aliuliza kwa upole. Wazazi wangu wanajua nimeoa, tutakwenda likizo pamoja kijijini kwetu. Gideon aliweka kituo. What? Yaani mimi Princess Karen niende kijijini? Hilo sahau. Karen alitaka kuondoka. Gideon hakutaka maneno mengi, alitoa simu yake akampigia Mr. Molele. Hello Mr. Molele. Kabla Gideon hajamaliza kuongea, Karen alimnyang'anya simu akakata. Usimwambie dadi chochote, nitakwenda huko unakotaka niende, lakini niahidi utafuta hiyo picha na hutomwambia dadi kitu chochote kile ambacho kimetokea jana. Okay, nakuahidi. Kesho yake mapema sana Gideon na Karen walianza safari ya kwenda kijijini. Kwa mara ya kwanza Karen alifika mazingira kijijini, kwani hata siku moja hakutegemea kufika sehemu kama hiyo. Kulikuwa kuna vumbi sana, mashamba na mifugo. Karen hakuwahi kuona watu wakiishi maisha kama yale. Ee Mungu wangu, watu wanaishije huko? Karen aliongea huko ameziba pua yake kwa kutumia leso yake. Kama unavyoishi kwenye jumba la kifahari, basi na sisi tuna furaha pia tukiwa hapa. Gideon alifungua mlango akashuka kwenye gari. Kulikuwa kuna watu wengi sana wanawashangaa, hasa watoto. Kaka Gideon, huyu mwanamke ni nani? Mtoto mmoja aliuliza. Kaka Gideon, mmekuja na gari pia? Utanipa lifti kesho tukienda mnadani, alizungumza mtoto mwingine. Huyu ni mke wangu, na kuhusu gari msijali, nitapanda tu tena kila siku. Gideon alijibu vile makusudi huku anamwangalia Karen. Watoto walishangilia kwa furaha. Angalia nguo zake, ona miguu yake ilivyo mizuri, ona alivyo mweupe kama mdoli wa plastiki, alisema mtoto mmoja. Wote walianza kumshangaa Karen kama kitu kipya machoni mwao. Karen alikunja uso kwa hasira akamgeukia Gideon. Hawa watoto hapa kijijini kwenu hawajawahi kuona binadamu au nini? Karen alimuuliza Gideon huku amekunja mikono yake kifuani. Acha kuongea sana Princess Karen, hao ni watoto tu, huwezi kushindana nao. Babegi, tuingie ndani, alisema Gideon. Mimi sifanyi kazi za kubeba mizigo. Usione nimekubali kuja huku kijijini ukadhani mimi ni kama wanawake wa huku na nitakuwa kama wanawake wa huku, sahau. Never. Karen aliongea kwa sauti ya dharau. Gideon hakutaka kubishana na Karen, akaamua kubeba mabegi yote mwenyewe hadi nje ya nyumba yao. Basi alitoka Bimoza kwa lengo la kuwapokea. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu hii ya leo. Simulizi hii inayokwenda kwa jina la Jeuri Inapokutana na Upendo wa Kweli, ama tuite True Love. Karen ameshafika kijijini na watu wanamshangaa kweli kweli, hasa watoto. Je, maisha ya kijijini huko Karen atatoboa kweli? Maana ni kizungumkuti. Tukutane hapo kesho kwa mwendelezo wa sehemu ya pili, tujue je itakuwaje. Maana hii ndoa ya Karen na Mr. Gideon sijui, maana Karen ni mjeuri kweli kweli na hataki kabisa kubadilika. Asante kwa kuchagua Light Simulizi. Asante kwa kumchagua binti wa Malavi Davi. Love you.